Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Furaha Matondo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 93 liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia TANESCO imekamilisha zoezi la utathmini kwa ajili ya kutoa eneo la kituo cha kupoza umeme katika kata ya Usagara ambapo wananchi 74 watalipwa jumla ya shilingi bilioni 1.2 kama fidia. Fidia hii inategemea kulipwa kuanzia mwaka huu wa fedha 2024/2025. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Matondo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu mazuri ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mradi mkubwa wa ujenzi wa laini kubwa ya umeme kutoka Bunda kupita Nansio wilaya ya Ukerewe ambao unachelewa kwa sababu ya wananchi kutokulipwa fidia. Je, ni lini serikali itawalipa fidia wananchi wale ili mradi ule uweze kuendelea?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali tunafahamu juu ya umuhimu wa mradi huu wa kujenga njia ya kubwa ya kusafirisha umeme kutoka Bunda Nansio na Ukerewe kwenda Ukerewe. Mheshimiwa Naibu Spika, tayari tunashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Fedha ili tuweze kulipa fidia kwa wananchi katika maeneo haya na ili mradi huu uweze kuendelea. Na kadri ambavyo mradi tunaendelea kuwasiliana na kuengage na wananchi ili tuweze kukubaliana mradi uweze kuendelea taratibu taratibu huku tunasubiri fidia. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge swali hili linafanyiwa kazi na wananchi hawa watalipwa fidia yao kuanzia mwaka huu wa fedha. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Naibu Spika, kata ya Nyarukoba kijiji cha Msege umeme umefika makao makuu ya kijiji, lakini eneo hilo kuna wachimbaji wadogo ambao wapo tayari kutoa fedha zao wapelekee umeme ili kupunguza gharama ya uzalishaji wa dhahabu. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri yupo tayari kwenda kuwasikiliza wachimbaji wale kwa gharama zao ili wapate umeme wafanye kazi ya uchimbaji? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa swali lake. Katika kata hii ya Nyarukoba tayari niliweshamwelekeza meneja wa TANESCO mkoa wa Mara afanyie kazi na tayari wameshaanza kupeleka umeme kwenye hilo eneo. Niwahakikishie wachimbaji hawa wadogo tutawafikishia umeme na ili kwa ajili ya kuboresha shughuli zao za kiuchumi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Hassan.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Je, ni lini serikali itawalipa fidia wananchi wa wilaya ya Tunduru waliopisha mradi wa gridi ya taifa? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, tayari wenzetu wa Wizara ya Fedha wanafanyia kazi jambo hili. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kuanzia mwaka huu wa fedha wananchi hawa wa wilaya Tunduru watalipwa fidia kwa ajili ya mradi huu wa kupeleka gridi kutoka Songea kwenda Mtwara mpaka Masasi na Lindi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Innocent Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 94 lipewe majibu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya za mkoa wa Kagera zilizounganishwa na gridi ya taifa ni Biharamulo na Ngara, na katika wilaya zilizobaki zinaendelea kupata umeme kutoka nchi ya Uganda. Wilaya hizi zilizosalia zinategemewa kuunganishwa kwenye gridi ya taifa mara baada ya kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme ya msongo wa kilovolt 220 kutoka Benako hadi Kyaka, ambapo mtaalamu mshauri anaendelea na kazi ya kuandaa nyaraka kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa ujenzi ambaye anatarajia kupatikana mwezi Disemba 2024. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nipongeze serikali kwa juhudi hizo zinazoendelea kuunganisha mkoa wa Kagera na gridi ya taifa. Swali langu la kwanza, mkoa wa Kagera umekuwa umepata adha kubwa sana kukatika kwa umeme ambao kwa siku unakatika zaidi ya mara 8. Wananchi wameendelea kupata adha kubwa. Nini mkakati wa serikali wakati tunasubiria mpango wa kuunganisha na gridi ya taifa kuweza kuondoa adha hii wanayoipata? Lakini swali la pili, wilayani Kyerwa tuna vitongoji 668 ambavyo vina umeme ni 245 Nini mkakati wa serikali wa kupeleka umeme kwenye vitongoji hivi ambavyo bado havijafikiwa na umeme?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Ni kweli kama anavyosema Mheshimiwa mbunge, katika wilaya za Kyerwa, Karagwe na Misenyi umeme unakatika katika, na hii ni kwa sababu kituo cha kupoza umeme kimezidiwa. Serikali tulishaliona jambo hili na tulishalifanyia kazi. Tumepeleka transformer Kyaka lenye ukubwa wa MVA 20. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kazi ya kufunga transformer hii inaendelea, na wataalamu wameniambia ifikapo mwishoni mwa mwezi wa 9 transformer hii itaanza kufanya kazi, na hivyo maeneo yote ya Kyerwa, Karagwe na Misenyi swala la kukatika katika kwa umeme litapungua. Kuhusiana na swala la pili la vitongoji 245 kuwa na umeme kati ya vitongoji 668, kwa sasa tumesha saini mkataba wa kupeleka umeme kwenye vitongoji 3060, na mwaka huu wa fedha tunaenda kusaini mkataba pia wa kupeleka umeme kwenye vitongoji 10,000. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge watu wa Kyerwa pia watanufaika na miradi hii mikubwa miwili ya kupeleka umeme kwenye vitongoji. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Tunza Issa Malapo kwa niaba ya Mheshimiwa Tropia.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, naomba swali lake namba 95 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Mtwara utaunganishwa katika gridi ya taifa na kufanya kuwa na umeme wa kutosha na wa uhakika mara baada ya kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme msongo wa kilovoti 220 kutoka Songea hadi Maumbika kupitia Tunduru na Masasi. Mradi huu upo katika hatua za utekelezaji na unatarajiwa kukamilika katika mwaka wa fedha 2025/2026. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Tropia.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa huu mkoa haujaunganishwa kwenye gridi ya taifa, kumekuwa na changamoto ya kukatika katika umeme kama ilivyokuwa katika mkoa wa Kagera, na changamoto ya kukatika kwa umeme imekuwa ikipelekea kuharibika kwa vifaa na kuungua kwa nyumba za watu. Natoa mfano, kuna mwananchi wa wilaya ya Kyerwa anaitwa Ramson Gresham, ni mwalimu wa shule ya msingi Mkombozi. Adha ya kukatika kwa umeme imesababisha kuungua kwa nyumba yake. Nataka kauli ya serikali, watu wanaopata adha ya kukatika kwa umeme kama hii wanapewa fidia namna gani? Lakini swali langu la pili, kwa sasa nimepata taarifa kwamba waratibu wa REA maeneo mbalimbali ikiwepo mkoa wa Kagera wamepewa barua za kusitishwa mikataba yao na kumaliza kazi. Nataka kujua hatima ya miradi ya REA wakati ambapo waliokuwa wanaratibu wamepewa barua ya kusitishiwa mikataba yao.
Mheshimiwa Waziri, jibu swali moja tu la fidia halimo katika swali la msingi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kuhusiana na swala la fidia, wahanga wote ambao wanapata madhara yanayosababishwa na itilafu za kiumeme, utaratibu upo. Utaratibu ni kwamba EWURA wanashughulikia kupitia taasisi zake. Moja, kujiridhisha kama madhara hayo yanatokana na mifumo ya taasisi zetu, na baada ya hapo kama inafanyika hivyo, basi kuna taratibu za mwananchi kupatiwa fidia. Kwa hiyo ni mshauri mwathirika huyu ambaye tunampa pole sana afuate taratibu ambazo zipo za kisheria, na kama ana manufaa yake kwa majanga aliyopata, basi tunamhakikishia ataweza kulipwa fidia kutokana na hasara aliyoipata. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Chikota.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa mkandarasi anayejenga hiyo line kutoka Songea hadi Masasi anafanya kazi kwa kusuasua kwa sababu ana madai ambayo hajalipwa, je, serikali ina mpango gani wa kumwezesha haraka ili aendelee na ujenzi wa mradi huo?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mkandarasi anayepeleka umeme kutoka Songea hadi Maumbika ni Kalpataru. Mkandarasi huyu tayari alikuwa yuko site, na sisi serikali tunafahamu umuhimu wa mkoa wa Mtwara, mikoa ya mkoa Mtwara na Lindi kuunganishwa kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo kwa umuhimu huo huo tunawasiliana kwa karibu na wenzetu wa Wizara ya Fedha ambao wametuhakikishia hivi karibuni mkandarasi huyu ataweza kuwezeshwa ili kazi iweze kufanyika kwa haraka zaidi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa.